Kwa majina yangu naitwa Dennis Ndegwa, dereva kiongozi wa vijana hapa mjini Nyahururu. Niseme hivi, siku ya jana hatukufurahishwa jinsi bunge iliweza kuondoa naibu wa rais ama kuimpeach. We are very disappointed in this parliament because haifuati hata venye tunataka kama Wanjiku, inafuata jinsi inajiambia na tumbo zao. Tunataka kuambia serikali hivi, itupe IEBC, na ili ikitupea IEBC sisi hata hatutagojea 2027. Tutaanza kuchukua action saa hii kwa sababu hatuwezi kuwa tunaendelea kupiga siasa za ubinafsi na kuna siasa za maendeleo ambazo bado hazijaweza kuanza. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa David Mudhondi, mkaaji wa hapa Nyahururu. Nachukua nafasi hii kushukuru Inooro kwa kuweza kuja hapa na Citizen TV. Kitu ya kwanza mambo ya impeachment ya Gachagua jana imetuhuzunisha sana kama wakaaji wa hapa Nyahururu na Central Province kwa jumla, sababu kuna vile viongozi wanaweza enda bunge wakati wana mambo yao ya kawaida ambayo inawahusu, lakini yenye inahusu mwananchi wa kawaida hawawezi. Kama jana walitokea wote, hata wengine hatujaijua, hata hatujai wajua kwa majina, lakini waliweza kufika jana. Tunasema hivi 2027 sababu itakuja, wananchi wa kawaida na vijana wadogo hawa youngster na Gen Zs, tuko na nyinyi na tutahakikisha kwamba mmeenda nyumbani, sababu hamshughulikii matakwa ya wananchi wa kawaida. La pili ni kusema Rigathi Gachagua, wewe ni mwanaume na ujikaze, sababu sisi kama wananchi wa kawaida na Gen Z tuko na wewe, na Senate tunaambia hivi, huyu ni kiongozi na alitoa maoni yake na alileta hata ushahidi wote kwa meza. Tafadhali muangalie hayo, na pia tuko na nyinyi na tunaangalia.
Na kwa majina naitwa Mburu Githinji, na mimi niko na maoni ya kwamba Rigathi Gachagua hana makosa yoyote. Yeye ni mwanaume, ametafuta mali kulingana na vile anafaa kutafuta, na kama ambapo wanaangalia baadhi ya mswada ambayo yalikuwa yamepelekwa pale katika bunge kuangalia pesa ambazo amepata kutoka wakati amekuwa kwa uongozi. Kwa nini hatujasikia wakiongea kuhusu hao wengine wa bunge wenyewe? Mbunge anatoka hapa akisemekana hawezi akajiwekea gari mafuta, lakini akifika pale bunge milioni 200 zimetoka wapi? Na sisi tunataka kuambia sisi wananchi wa Kenya tunaambia Rigathi wa Gachagua, mahali huko usiumwe na roho tena, na hata usikimbie roho. Kuja kwetu sisi, sisi ndio tulikutuma pale na pia tutakutuma 2027. Hao wabunge ambao wamefanya hichi kitendo ambacho kinaonyeshana uhuni wao, matumbo yao na mambo ambayo wamefanya pale bunge, ambayo mimi I'm very disappointed in the parliament of this 13th parliament of this country, that they can only discuss about matter ya mtu kuita mwingine stupid. President Uhuru wakati walikuwa na Ruto, Ruto aliita Kinoti mambo mingi sana na hakuulizwa. Lakini sasa yeye kwa nini hangeweza kudefend? Na yeye rais, tulikupatia kura pamoja, tiketi moja ilikuwa yako na ya Rigathi. Kwa nini umesahau? Kuna mahali uliketi Nyeri kwa mkahawa ukasema hautawahi saliti wananchi wa Rigathi wa Mathira. Kwa nini sasa umefanya hivyo? Na umenyamaza kwa nini? Na unafaa kuongea katika jambo kama hili. Wewe ndio mzee wetu, wewe ndio tunajua, wewe ndio baba wetu wa taifa. Ongea. Kama hutaki kuongea, hata sisi tunajua ukinyamaza pia kuna kitu ambayo unasema na huo kunyamaza kwako. Asante sana.